Hiyo ni katika adhkari ya kumswalia Mtume jamani. Ndio maana kule Allah akasema warafa'na laka dhikraka, tumekunyanyulia utajo wako, yani utajo wake una faida kama hizo. Swali, hal tajibu salatu wassalamu alayhi kullama dhukira ismuhu? Je, tajibu salatu, ni wajibu kumswalia, wassalamu, na kumtakia amani, alaihi mtume, kullama dhukira ismuhu, kila likitajwa jina lake lazima umswalie, au unaweza saa nyingine ukishafanya mara moja basi? Tupo pamoja? Dhahaba ila wujubi salati ala nabii, wamekwenda kuonyesha uwajibu wa kumswalia ala nabii mtume sallallahu alaihi wasallama, kullama dhukira, kila anapotajwa, taifatun, kundi zima, min alulamai, katika wanavuoni wameona kundi hilo kwamba kila akitajwa mtume basi umswalie, useme sallallahu alayhi wasallam. Jamani, kumswalia si lazima ile sala Ibrahimia eh? Kwa sababu wengine tuna zile fikra mgando kwamba sala ni ile Ibrahimia tu. Tuelewana? Ziko sala fupi, si ndio? Kama hizo unasema sallallahu alaihi wasallam eh? Hata tukisoma hadithi unasema qala Rasulullah, unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ila, ndio eh? Unasema hivyo au qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hamna msemi na hamaki, sio msihamaki. Mimi mkinihamakia mwanionea tu. Wengine twajua kwamba sala ni kusema vile tu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita. Hata huyu anayesema hivyo basi aamini kwamba si hivyo tu, manake anapomtaja Mtume salama humswalia hivyo, lakini huswalia hasali hasemi vile. Ndio kwa mfano kama ni shekhi akikaa darasani akisomesha hadithi, waqala sallallahu, anasema hivyo waqala sallallahu alayhi. Sasa hii sallallahu alayhi wasallam ndio swala yenyewe hiyo, twaelewana? Ama ikiwa vile vile wengine wakosea, ikiwa mtu kasoma aya, wengine maulama wakasema itakuwa mfano wewe umewaamrisha watu kumswalia mtume kwa kusoma aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, si ndio? Ukasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi, wasema hii makosa, kwa sababu umefunganisha na ile nini aya. Iliposhuka aya hii, masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, amarana Allahu an nusalli alayka, Allah katuamrisha tukuswalie wewe, fa kaifa nusalli alayka, twakuswalia vipi? Mtume sallama alinyamaza, hakujua anajibu na kujibu. Baadaye akawajibu akamwambia, qulu allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, mpaka innaka hamidun majid. Kwa hiyo maulama wakaona wale ambao wanafanya jam'i wasema, kama itakuwa wewe umesoma aya hii, basi utalazimika umswalie mtume kwa salatul Ibrahimia. Tuelewana? Lakini katajwa tu nabii mtume sala, basi si lazima ulete Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita. Ni hizi swala nyingine fupi fupi. Kwa nasema dhahaba ila wujubi salati ala nabii, wamekwenda kuonyesha wajibu wa kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam kullama dhukira, kila anapotajwa taifatun min alulamai, kundi la maulama, minhum, miongoni mwa maulama hao at-Tahawi, Imam Tahawi, wal Halmi, na Imamu Halmi. Hawa wameena wao kwamba kila akitajwa, kama atatajwa mara milioni, nawe kila akitajwa umswalie. Wastadallu, na wakatumia dalili ala dhalika, juu ya msimamo wao huo, bima, kwa hadithi ambayo rawahu Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi, wa hasanahu, na akaisema hadithi kuwa ni hasan.
Hadithi ambayo an Abi Huraira, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tumswalia hapo tumemtaja rehma na amani juu yake, kala, Mtume kasema hivi raghima anfu rajulin, imeramba mchanga pua ya mtu. Mtume salama alikuwa akizungumza na watu kwa mujibu wa hali, ndio ile wanasema likulli makan makala. Waarabu kwa zama zao zile, sijui sasa, walikuwa wathamini sana pua zao. Pua zao si refu hivi kidogo, zetu zimepigwa makofi kidogo, zimeinama, za upanga. Sasa walikuwa wanatukuza sana pua zao. Sasa ni kiungo ambacho wenyewe wakiona kitukufu kweli kweli, hawawezi kukigusisha mchanga hicho. Ikigusa mchanga ni udhalili mkubwa kwake. Na ilikuwa mtu akimpiga mwenzake akitaka kumdhalilisha, basi ampige, akishampiga amdondoshe chini, alafu amgusishe pua mchanga. Hatoki siku nne huyo ndani kwake, kama si wiki. Maanake kadhalilika kubaya kweli kweli, na atajaribu kuanguka vyovyote, lakini hatoanguka pua ikagusa. Tuko pamoja eh? Na ndiyo maana Allah sisi akatutaka tuswali tusujudu, na katika sijida pua lazima iguse, kwamba kama ni udhalili basi udhalilike, lakini kwa ajili ya nani? Kwa hiyo Mtume akapita lugha hii akaambia pua imeramba mchanga, manake udhalili wa hali ya juu. Raghima anfu rajuli, imeramba mchanga pua ya mtu, kwa maana amedhalilika pua yake mtu. Nani huyo? Akasema yule ambaye dhukirtu indahu, ndio mtu ambaye mimi nimetajwa mbele yake, falam yusalli alayya, halafu asimsalie. Huyo maana yake kadhalilika kweli kweli, pua yake imegusa chini, kwamba Mtume katajwa salam, halafu wewe humfanyeje? Umekaa tu kimya, mtu wa mijicho tu. Kwa hiyo hadithi hiyo umetumia kwamba inaonekana kwa mujibu wa kilima hichi cha Mtume sallam kwamba kila akitajwa atakiwa aswaliwe. Akaendelea kusema waraghima anfu rajulin, na pia imeramba chini pua ya mtu ambaye dakhala alaihi shahr Ramadhan, ambaye utamuingilia yeye mwezi wa Ramadhani, thumma nsalakha, kisha mwezi ukaondoka, kabla an yughfara lahu, kabla hajasamehewa dhambi. Huyu naye karamba mchanga pua yake, kwamba Ramadhani imekuja imetoka ikamuacha na midhambi yake, huyo naye kakula hasara kiasi hicho. Waraghima anfu rajulin, na imeramba mchanga pua ya mtu ambaye adraka indahu, amewawahi kwake abawahu, wazazi wake kawakuta wote wawili, alkibara, na wazazi wakafikia utu uzima, naye yuko hai na wazazi wake, falam yudkhilahu aljannata, halafu wazazi wale isiwe sababu yeye wa kumuingiza peponi. Yani wewe umekuta wazazi wako, halafu wazazi wakafikia utu uzima wakajifea, halafu wewe ikawa haikuwa sababu wewe ya kukuingiza peponi wazazi wako. Umekula hasara sana kiasi ambacho umegarigarishwa kitu kama hicho. Walihadithi, na kwa hadithi nyingine Abi Dharr vile vile wametumia ushahidi inayosema anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani yake amesema, inna abkhala nnasi, hakika bakhili kuliko watu wote, man dhukirtu indahu, ni yule ambaye mimi nitatajwa mbele yake, falam yusalli alayya, akawa hakunisalia mimi. Huyo bakhili kweli kweli. Kwa hiyo wametumia ushahidi wa hadithi hizi wakaona kwamba kila atakapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima umswalie, na hukumswalia na kuwa bakhili kuliko wote, na umekula hasara kiasi hicho. Lakini wadhaba akharuna, wengine maulama wengine wamekwenda kusema ila ujubi salati, kwa akasema kwamba kuna ulazima wa kumswalia alaihi Mtume fil majlisi, katika kile kikao unachokaa, maratan wahida, mara moja ndio wajibu. Kwamba kama kikao umekaa wewe sehemu hukumswalia hata mara moja, ndio utakuwa umefanya dhambi kubwa sana.
Angalau kila kikao wajibu umswalie mtume japo mara hii moja. Wengine wakasema hivyo si lazima kwamba kila akitajwa umswalie, lakini kauli hii ya mwanzo ndiyo iliyokuwa iko wazi zaidi jamani, ya kwamba kila akitajwa mtume atakiwa kuswaliwa. Wakasema japo mara moja, maratan wahida. Thumma la tajibu, kisha akisaswalia mara moja kwenye kikao chake, fi bakiyati dhali, hapatawajibika tena fi bakiyati dhalika almajlis, katika muda uliobakia wa kikao chake kile hakuna wajibu tena. Bal tustahabu, bali sasa muda uliobakia utakuwa ni sunna kumswalia mtume, si lazima tena, madhali ushamswalia mara moja. Kwa ushahidi gani na wao wametumia? Li hadithi Abi Huraira, kwa hadithi ya Abi Huraira huyo huyo, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehma na amani juu yake amesema, ma jalasa qaumun, hawatakaa watu majlisan, kwenye kikao chochote, halafu lam yadhkuru llaha fihi, wakawa hawakumdhukuru Allah kwenye kikao hicho, walam yusalli alayya wala walam yusallu ala nabiyihim, na ikawa hawakumswalia nabii wao, illa kana alaihim tarita, isipokuwa watakuwa juu yao na mapungufu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Fa in shaa adhabahum, akitaka Allah atawaadhibu kama hawakumswalia hapo mtume wala hakumdhukuru Allah. Wa in shaa ghafara lahum, Allah akitaka atawasamehe. Rawahu Tirmidhi wa qala hasan, hadithi wala Tirmidhi, na akasema hadithi ni hasan. Kwa hiyo wakajengea ushahidi hadithi kwamba hadithi imesema kwamba hawatakaa watu kikao chochote halafu wakawa hakumdhukuru Allah na hawakumswalia mtume, ila itakuwa kina nini? Mapungufu. Sasa waliokaa wameswalia mara moja hawataambiwa kwamba hawakumswalia, wamemswalia wao. Si kama tuko pamoja? Kwamba wewe umekaa kikao masaa manne, lakini ulipokaa pale umemswalia mtume japo mara moja, haitasema kwamba kile kikao hakuswaliwa nani? Mtume, kwa maana itakuwa ule wajibu umefanyaje? Umeondoka. Wao wamechukulia hilo maulama hao upande wa pili. Istihbabu kitabatu salati wassalam, inasuniwa kuandika kitabatu salatu wassalam, inasuniwa kuandika sala na salamu alaihi, kwa mtume, kullama dhukira ismuhu, kila likitajwa jina lake. Waandishi nyinyi mnaoandika, sawa eh? Saa nyingine unaandika hutuba au unaandika kitu, lakini unapoandika pengine maandishi yako utamtaja nani? Mtume. Basi unapoandika pia uandike na ile sallallahu alaihi wasallama. Tuelewana eh? Usije ukaona kwamba imetemwa kwamba inavyotakiwa ni kwamba akitajwa tu wasaliwe. Ndiyo, hata ukiandika hujataja kwa lafdhi, umeandika jina lake, basi pia uandike na ile sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano qala rasulullahi, usije ukamaliza tu qala rasulullahi man kadha kadha. Lazima rasulullah umetaja useme sallallahu, uandike, sio useme sallallahu alaihi wasallam. Kila ukiandika vile vile usichoke kuandika, kaona tena nishakariri sana hii. Tena wengine maulama wengine wanasema katika maulama katika tabjili, wengine wamekataa kukatisha jina, kuandika kwa ufupi. Katika fani ya kitaba, sheria kuandika, hutakiwi kuandika kwa kufupisha, twafanya tu, lakini wengine wameona sivyo. Pengine ukaandika salam kwa kufupisha kwamba ndio sallallahu alaihi wasallam, uiandike yote nzima. Tuelewana? Kwenye Kiswahili ndio tufupisha, waandika vipi? SM na SW ndio basi tena, ndio inaonyesha maana kirefu chake ni sallallahu alaihi wasallam. Maulama wengine wamekataa kufupisha, iandike kama ilivyo. Naam, kwa hiyo inasuniwa kitabata salatu wassalam, kuandika sala na salamu alaihi, kwake mtume, kullama dhukira ismuhu, kila likitajwa jina lake. Istahabba alulama au istahabba alulama, wamesunisha wanawavuoni salatu wassalam, kumswalia swala na salamu alaihi, kwa mtume, Salawatullahi, rehma za Allah, wa salamuhu, na amani zake, alaihi, kullama kutiba ismuhu, kila likiandikwa jina lake basi na sala yake iandikwe. Illa, isipokuwa tu, annahu, ni kwamba lam yurid fi dhalika, hapajapokelewa kuhusiana na jambo hilo hadithun, hadithi yasihu, ambayo inasihi alihtijaja bihi, kutumia hoja kwamba haya kwa hadithi gani iliyokuja kwenda kila ukiandika uandike na sala. Hadithi iliyokuwa sahihi iliyokuja kuonyesha hivyo asema haijapokelewa, si ndio? Kwani ile tuliyoitaja huko nyuma, si ndio? Haijataja kitabu, imetaja kutaja, eh? Ndio hoja hiyo kwamba ile imetaja nini, akitajwa pale hujataja umeandika, lakini pia yawezekana ikawa kwamba ni ushahidi ule pia inaingia, lakini wao wameona kwamba hakuna hadithi iliyokuja kuonyesha kwamba kila ukiandika jina lake pia nayo uandike na sala yake. Hakuna hadithi ambayo yasifu lihtijaji bihi, inayosihi kutolea hoja. Lakini wadhakara al-Khatibu al-Baghdadi, ametaja Khatibu Baghdadi, kala, akasema hivi: raaitu bi khatti al-Imami Ahmad, mimi nimeona kwa maandishi ya Imamu Ahmad bin Hanbali, ameandika kitabu chake au sehemu, rahimahullahu, Allah mrehemu, kathiran, nimeona mara nyingi, ma yaktubu ismu nabii, anaandika jina la Mtume sallallahu alaihi wasallama, min ghairi dhikri salati alaihi, pasi na kutaja ile sala alaihi, kitabata ya uandishi sijaona. Sema kaona hiyo mara nyingi katika uandishi wa Imamu Ahmad anaandika jina la Mtume, lakini haandiki ile sala ya nani? Ya Mtume. Twaelewana? Khatibu al-Baghdadi asema kaona hivyo Imamu Ahmad amefanya hivyo, lakini wametetea wengine wakasema vingine. Kala, akasema wabalaghani, na imenifikia habari, annahu, kwamba yeye kana yusalli alaihi lafdha, hajaandika lakini alikuwa akimswalia kwa nini? Kwa lafdhi, kwa pale akiandika Muhammad, yeye anamswalia kwa tamshi, haandiki kusema kwamba kamswalia, ila hakuandika tu. Sawa jamani, tusiingie kwenye magomvi, eh? Tunatakiwa sisi kisheria tufanye al-ihtiyat, tufanye jambo lililokuwa ni aula zaidi, lenye usalama zaidi. Kwa hiyo aula zaidi ni kila unapoandika kufanyaje? Kuandika na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Aljamu baina salati wa taslim, tunatakiwa tuchanganye kati ya sala na salamu. Sio ukasema tu sallallahu alayhi, supo eh? Sallallahu alayhi, pale umeteta salatu tu, hakuna salamu. Tupo eh? Kwa inatakiwa unapoleta salatu na salamu ziwe pamoja, useme sallallahu alayhi wasallama. Hii sallama ndiyo salamu, sio ukaeka moja tu ukaondosha na nyingine, uchanganye pamoja. Aljamu baina salati wa taslim, uchanganye kati ya sala na salamu. Kala Nawawi, amesema Imamu Nawawi, idha salla ala nabii sallallahu alaihi wasallam, anapomswalia mtume rehma na amani juu yake, faliyajmaa baina salati wa taslimi, achanganye kati ya sala na salamu, wala yaktasir ala ahadihima, asitosheke na moja tu. Fala yakul, asije akasema sallallahu alayhi fakat. Sawa, hatusemi, msijanichokoza wala msijichokoza watu.
Sasa basi unakosea.
Waza
Naona unakosea, sitawafahamisha sasa.
Kuchokozana ndo hakupo. Sawa eh? Asiseme tu sallallahu alayhi fakat bas, wala asijesema alayhi salam fakat. Itakuwa umefanya moja tu eh? Natakiwa zote uziweke pamoja. Sema sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam, Sio sallallahu alayhi peke yake wala alayhi salam peke yake, changanye pamoja. Muda vipi? Timekeeper leo naona hana joto leo. Maana sikukuzoea hivyo sasa. Inshallah tuwekeni hapo, wallahu a'lam. Kama kuna swali tuulize.
Uhondo,
Na
uhondo,
Vinono.
uhondo.
Mimi ya Kiswahili akitajwa Allah tunasema SW T.
Na
Leo Kiswahili kutajwa Kiswahili ndo Allah, huyo anakuwa SW T.
Subhanahu wa ta'ala.
Taja Rasulullah SAW, sallallahu alaihi wasallam, SW akitajwa Mtume sasa.
Ya mtume inakuwa ni S A W
A S A.
S A. Sawa sawa, sio S A. Haya, lakini ndo tumesema kwamba maulama wengine hawapendi hivyo, natakiwa usikatishe. Hii ni kwa heshima, na kweli kiheshima haielekei jamani, eh? Mtu babake aweza kumkatisha jina, eh? Babako anaitwa Naso Mtacholo, wewe unaweza kumuita au kamfupishia tu jina vyote vile, na kwa kama si heshima, eh? Na tumetakiwa tumheshimu mtume, tuaziruhu wa tuwaqiruhu, eh? Tufanye sana taazim tawqir.
Wengine wanasoma, wengine wanaitwa fadha.
Faza kiitwa faza fadhali dingi, naitwa dingi. Naam shekhe, mbona kama umenyanyua mkono?
Haya, nina jiswali kidogo. Kwenye swala, kwenye kumswalia hakuna shida, tumeamua popote pale. Hii salamu tufanye popote pia. Salamu
Salamu popote nayo inamfikia.
Ah.
Tupo eh? Sasa kuna ugomvi wala hauna sababu, sio kama tutaukuta humu, sina hakika. Tupo eh? Kuna ugomvi na watu wakaukuza kweli kweli, wala hakuna sababu za ugomvi na kukuzwa ugomvi, kwamba haya tukimsalimia twamsalimia kwa dhamiri gani? Tupo eh? Tunamsalimia kwa assalamu alaika kwa kafu alkhitabi au assalamu alaihi, sawa eh? Tunatumia second person singular ndio eh? Au third person singular, alaika au alaihi. Kuna uwanja wa mapambano, tuko pamoja eh? Wengine wakasema ilifaa kile kipindi yuhai kusema salamu alaika, baada ya kufa tena salamu alaihi. Tupo eh? Mimi sitaki niingie kubwa swali lako kumsalimia mpaka tukamsalimie pale kaburini, huku huku kuliko msalimia. Kama utasema salamu alaihi, tupo eh? Au salamu alaika ya Rasulallah, tuko pamoja eh? Zinamfikia, hapana sababu ya magomvi, mimi nasema tupo eh? Kwa elimu yangu chache, maana mimi si shekhe, watakavyoamua kuniita akisema wewe hujasoma nini. Kweli bwana, niko chekechea tena, ndio kwanza KD1 KG, mnaita KG gani? KG ndio eh? KG1. Mie hapo kwa elimu yangu chache naona hakuna sababu ya magomvi, kwa sababu ikiwa anasema Mtume salama kwamba mnaponisalia sala zenu zafikishwa, na anafanyaje? Sitakuwa khitabu hiyo. Na msiitikie tu naam, bado eh? Ikiwa mimi wewe hupo, lakini kumbe nikikusemesha uko Marekani waniitikia, ghaibu khitabu. Simtolee macho, haitishi macho yenu mimi.
Yale maneno yeye yamfika, tupo na anajibu. Kuna haja ya ugomvi? Si mambo ya kugombana jamani haya. Kwa hiyo atakayechukulia kati ya tashidi, hapana bwana hivi hivi, sawa bwana mkubwa. Mimi kwa elimu yangu ndogo ndogo kweli kweli, naona hakuna sababu, lakini kumsalia mtume na kumsalimia vipi? Ipo, anasema tumsalimie, na anajibu salamu, anajibu na sala zetu pia. Wallahu a'lam.
Sheikh, swala langu mimi liko kwenye baadhi ya misikiti wakimaliza kuswali husema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ila alafu je, mimi sikumswalia bwana, ingia kwenye makosa?
Na kwa sababu amri hukuitekeleza. Umesomewa aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hii habari sawa, kama aliisha hapa tu hakuna tatizo, lakini ya ayyuhalladhina amanu sallu, hii amri sasa umeamrishwa, alafu mnyamaza kimya, utakuwa mfanya kosa sheikh, kwa sababu kwenye ile aya kuna vipengele viwili Kuna habari ambayo Allah atuelezea kwamba yeye na malaika wake, yeye anammiminia rehema, malaika waziomba, halafu akatutaka akatuita, sasa nyie mlioamini na nyie swalieni, alafu mtu wa mijicho tu, utakuwa hukutekeleza amri. Tupo Lakini lazima ufanyeje? Ufanye. Unajua kuna kitu kimoja jamani, ndio hicho kinachotufanya sisi tukosee sana, chuki zilizopitiliza, chuki zilizopitiliza, taasubi tulizo nazo. Kwa kuwa mimi naamini hakuna inna Allah mala baada ya swala kusema vile na hivi, kwa tunatoa akisema cha aseme mimi nadunda tu. Si hivyo hivyo. Nilisali msikiti mmoja hapa hapa kwetu, sisemi wapi, sala ya asubuhi karibuni tu hivi, ilitokezea zote nikasali mimi hapa. Shekhe pembeni yangu alisali mtu ambaye ninavyoamini ni katika ustazi. Baada ya kuswali wale watu wa kunuti wamekunuti, shekhe wallahi kaka mikono yake hivi hivi, kwa sababu yeye ana imani ya kunuti vipi haipo. Sasa mimi anijua bila shaka alikwenda kunisema sijui, mimi nilinyanyua mikono nikaitikia kunuti, japo kwamba mimi kwa kawaida si kunuti, lakini ju'ila al-imamu liutamma bi, imamu atakiwa afanyeje? Afatwe, na kumfata kwenye lile hakubatilishi sala. Ukimukhalifu imamu sala yako afanyeje? Sasa tunaweka taasubi mbele, elimu nyuma. La, tunatakiwa elimu mbele, taasubi ndio ziwe nyuma. Sasa hichi ndio shaka chatokea ndo kwa kuwa bana, mimi sina imani ya kwamba baada ya swala bana adhkari kimya kimya bwana mfanyitetea mwenyewe. Wao wameanza pale inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi tabarakallahu ta'ala amin. Tupo Hii amri ya Allah si ya yule imamu wako Unatakiwa uitekeleze. Na huku tumepita hadithi kwamba bakhili hakuna kuliko yule ambaye nitatajwa mimi asifanyeje, ndio keshatajwa. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ala nabi, huku kishatajwa inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, hapa tu liko sallallahu alayhi wasallam, si ndio? Tena sallu pia alayhi wasallam, bado kimya tu. Tuache jeuri. Huu ni ujuzi wangu mie, wallahu aalam. Kama ninapatia sawa nakosea, ni kwa sababu mimi mwanafunzi wa chekechea KG1. Kwa hiyo kama kutatokea mtu anasema sema nataka ni radi, ujue wa mradi mwanafunzi wa chekechea KG1, ye hana majibu ya kukurejeshea, ye ni kusonga mbele tu.
Mimi sina hiyo kitu eh? Wallahu a'lam. Tayari Sheikh? Naam Sheikh.
Tuko katika kipengele hicho hicho hapo, kwa sababu kuna taratibu za adhkari zimeshafahamishwa, tuseme baada ya kumaliza kuswali, astaghfirullah allahumma anta salam wa minka salam. Mimi ndio nimekaa hapo pembeni na nazileta kwamba la manaa lima ataita, lakini sasa yeye ndio imamu kaamrisha maswali kama alivyozungumza hivyo. Sasa hapa ina maana mimi nikate pale kwanza nitimize salamu alafu ndio nikaanza zako, sio
Ndio maana yake. Sawa eh? Ndio ile tunachosema kwamba aulawia eh? Kuangalia nini? Aulawia.
sasa.
Tuko pamoja?
Kuna wenzangu hapa ndio ananiambia lakini kama Ayatul Kursi
Ayatul Kursi vile vile uikate kwanza.
Kama
Huko kwenye Ayatul Kursi unaisoma uikate, uende ukate.
kwani haita tatizo eti kukata, si unaendelea tena, itakuwa mpata yote, si ndio? Umemswalia Mtume sallam na kurusio yako, kwani kurusio ulikuwa ukisoma ukakatisha alafu ukaendelea, itakuwa umeikosa. Je, ukiendelea na kurusio ukaacha kumswalia, si utakuwa unkosa kumswalia Mtume?
Sasa nishamaliza.
Utamswalia ukimaliza? Basi ukimswalia ukimaliza itakuwa ndio umenini, lakini sasa itakuwa hukufanya pale alipo, na imekuja dhukira, anapofanyeje? Anapotajwa. Wallahu a'lam.
Kidogo na mie hapo hapo katika swali lake, akiwa ashakuamrisha lazima urejeshe kwa sauti na uungane nao kwa sauti.
Kwa sauti si lazima tayari eh? Kwa sauti si dhalima. Tulipita hapa jamani eh? Utaratibu wa adhkari, wadhkuru rabbaka fi nafsika tadarrua khifa. Tena hasa kwenye sala hapa ndiyo zaidi jamani, ni makuruhu hasa, labda iwe ni itokezee dharura, itokezee nini dharura, lakini hakuna dharura, ni makuruhu kuleta kwa nini? Kwa sauti, kwa sababu kawaida kwenye sala Waislamu wote hawapati jamaa sawa sawa. Lazima wanapotoa salamu imamu, kuna wengine wamenyanyuka wakamilisha sala zao. Nyie mkinyanyua sauti kwa kuleta adhkari, manake mnawashawishi wale kwa kuwafanyia nini zile sauti zenu za adhkari, na maana wanaoswali mnawashawishi, fanya tashwishi. Twaelewana? Kwa ndio maana nikasema kuna umakuruhu, ila kutokezee nini dharura. Dharura ikitokezea basi hata kwa sauti. Kama dharura gani? Vitabu vya fiqh vinasema, hata ukienda kwenye Muqaddimatul Hadrami, si ndio? Inasema yundabu adhikru uqba salati, si ndio? Inasuniwa kuleta adhkari baada ya sala, wa yusirru biha, na kuzifanya kwa nini? Kwa siri. Illa akasema isipokuwa al-imamu alladhi yuridu ta'lima an-nas au ta'lima al-hadirina au kama kala, isipokuwa yule imamu ambaye akusudia kuwafundisha wale waliohudhuria, maana ajua hawa hawajui baada ya sala kuna kitu gani na kitu gani, pengine ndio kwanza wameingia kwenye Uislamu, si ndio? Basi akasema inasuniwa an yujhira, atadhihirisha, ila akatumia neno ila harful ghaya mpaka an ya'lamu, watakapofanyeje? Watapojua. Wakishirika kwamba tayari washajua, basi itaendelea ule ule nini, ukimya kwa siri siri. Kwa hiyo kwa mfano dharura kama hiyo haitaletwa, na kama kutakuwa na dharura nyingine, lakini pasi na hivyo tunakwenda tukiuzoea sisi, kusema ukweli jamani, tunakwenda kimazoea, vurugu vurugu, kila mmoja vuruga vyake. Haya, Allah tuhifadhi, wallahu a'lam.